Man nabiyuka, ni nani mtume wako? Jawabu, Nabii Muhammad, mtume wangu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, swala na amani ziwe juu yake.
Nasta'inu ala umuri dunya wad-din wa ba'd. Ayuha al-ahibba, ndugu zangu katika imani, wanafunzi wetu na walimu wenzangu, hapa tumekusanyika madrasa mbili. Madrasa ambayo ndio wenyeji ni madrasatu Iqra litahfidhi alqur'ani wa tarbiyatu alislamia, ambayo madrasa hii inapatikana Kange Kasera katika Masjidi Abdul Aziz, na madrasa nyingine ni madrasatu Nur kwa Minchi. Ama kwa utangulizi, mimi mzungumzaji kwa jina ninaitwa Yusuf Kombo Khatib, kutokea katika madrasa ambayo ndio wenyeji Iqra litahfidhi alqur'ani wa tarbiyatu alislamia. Na huu ni utangulizi mfupi, na insha Allahu tutashirikiana na ndugu zetu hawa ambao wamekuja kututembelea katika madrasa yetu hii kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kupeana miongozo mbalimbali katika ufundishaji wa kitabu cha Allah wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Tauhida Musa, natokea katika Madrasati Nuri katika Filkwaminchi. Bismillahirrahmanirrahim. Wassamai wattariq wama adraka mattariq an-najmu thaqib in kullu nafsin lamma 'alayha hafiz falyanzuril insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat-tara'ib innahu 'ala raj'ihi laqadir yawma tubla as-sara'ir fa innahu min quwwatin wala nasir fama lahu min quwwatin wala nasir was-samaa'i dhatir raji' wal ardi dhatis sad' innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazl innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Fahad Omar, ninasoma katika Madrasatul Iqra Tahfidh al-Quran. Nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea somo la Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal ladhina kafaru min ahli al-kitab wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihat ulaika hum khairul جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Barakatu. Sin swal, man rabbuka, ni nani mola wako? Jim, jawabu, Rabbi Allah, mola wangu ni Allah azza wa jalla, shindi aletukuka. Si swal, man nabiyuka, ni nani mtume wako? Jim, jawabu, Nabii Muhammad, mtume wangu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, swala na amani ziwe juu yake. Si swal, madinuka, ni ipi dini yako? Jim, jawabu, dini al-Islam, dini yangu ni Uislamu. Si swal, limadha halakana Allahu taala, ni kwa ajili gani ametuumba Allah mtukufu? Jim, jawabu, litauhidi, kwa ajili ya kumpwekesha, wa ibadati, na ibada zake, wahdahu, peke yake. Si swal, bima.
Kwa jina naitwa Ustadha Zawadi, natokea katika Madrasa Nurul Islamia kwa Minchi. Lengo na madhumuni tumekuja kuwatembelea ndugu zetu Wakange katika madrasa Iqra Tahfidh al-Quran, katika madrasa Tahfidh al-Quran Tarbiyatul Islamia. Tumekuja kutembea katika ziara hii ili kuwaona wanafunzi na kuchukua ujuzi waliokuwa nao na sisi kuwapatia ujuzi tuliokuwa nao. Kwa hiyo sina la ziada isipokuwa Madrasatu Iqra Tahfidh al-Quran tunawakaribisha katika Madrasatu Nurul Islamia kwa Minchi. Isipokuwa na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa swala zima la kutafuta ilmu. Tunatakiwa tuwe na subra wanafunzi, wanafunzi wanatakiwa wawe na subra na walimu pia tunatakiwa tuwe na subra kwa kile ambacho tunawapatia wanafunzi. Na wanafunzi mwe na subra kwa kile ambacho mnachukua kutoka kwa walimu wenu. Sina la ziada. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh. Ama kwa jina naitwa Nasur, Ustadh Nasur Ibn Amani, natokea pale Madrasa Nur ambayo inapatikana kwa Minchi. Leo tumefanya ziara katika madrasati Iqra bitahfidh alquran wa tarbiyatul Islam. Ziara hii ni muhimu sana, tumejifunza mengi, lakini vile vile kidogo tumeweza kubadilishana mazingira katika upande wa walimu na wanafunzi. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba ikhlasi tu, kutakasa matendo yetu katika upande wa walimu na wanafunzi. Ikhlas ni kitu ambacho ni muhimu sana. Walimu wakikaa na kutakasa nia zao, basi hata wanafunzi watapokea kutokana na walimu wao vile ambavyo watakavyopewa kwa wao. Kwa hiyo tujitahidini sana. Kwa haya machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Kwa jina naitwa Haji bin Abdullah Muhammad, ni mudiri wa Madrasatun Nur Islamia kwa Minchi. Nimekuja kuongozana na walimu wangu kufanya ziara hii katika madrasa hii kwa lengo la kufundishana, kwa kuhabarishana, kuona jinsi gani usomaji wetu wa Qur'ani, hadithi, asira Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Juma Njama, naibu mudiri tawi la Kwaminchi, taasisi ya vijana ya Ansari Tanzania. Leo niko hapa eneo la Kange Kasera, lengo likiwa ni ziara ya kiilmu, ambapo tumefanya ziara kutoka Kwaminchi mpaka kuja hapa Kange Kasera pamoja na timu ya walimu, lengo likiwa ni kubadilishana uzoefu katika eneo la elimu. Walimu wetu wamekuja kujifunza katika Madrasatul Iqra iliyopo hapa Kange Kasera, kuona namna gani ambavyo walimu wa hapa wanafundisha na vile vile kubadilishana uzoefu huo, lakini kuona hali za wanafunzi wa hapa, kiwango chao, namna ambavyo wamepokea elimu, lakini vile vile wanafunzi wetu pia nao tumewachukua kwa ajili ya kuja kujifunza. Lengo wao wajifunze kutoka kwetu na sisi tujifunze kutoka kwao. Bila shaka ni ziara yenye mafanikio. Tumeona namna ambavyo wanafunzi wakiweza hasa kusoma na wamesoma kwa umahiri mkubwa, na ni kitu kikubwa sana ambacho tumejifunza kutoka kwao. Tutaendelea kufanya ziara hizi katika maeneo mbalimbali pale ambapo tutahitajia kujifunza maeneo hayo kutoka kwao. Kikubwa zaidi ni wahusie ndugu zangu walimu, lakini vile vile mashehe kwa ujumla, kuwa na ziara za namna hii kwa sababu zinaweka uzoefu. Ikiwa mtu atafanya kazi yeye mwenyewe tu kimazoea bila kuangalia mwenzake anafanya nini, basi anaweza akajiona yeye yuko imara, lakini inaweza ikawa hayuko imara. Kwa hivyo unavyokwenda kutembea katika eneo jingine, hii itakuonyesha kwamba wewe uko imara kiasi gani. Pamoja kwamba kuna mbinu nyingi za kutumia darasani ambazo walimu wanazitumia, lakini hazitoshi peke yake kufanya elimu ya mtu iwe bora, bali kitakachowezesha kufanya elimu iwe bora ni pamoja na kuongezea vitu vingine vingine, ukiacha zile mbinu za kielimu, mbinu za ufundishaji, njia za ufundishaji, namna ambavyo unavyotumia darasa lako na namna ambavyo unaingiza maalumati yako kwa wanafunzi wako. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.